Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, huwa hali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa tarehe ni 23 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, ikiwa ni chungu cha 21 kwa wale wenzetu Waislamu katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Basi mezani siku hii ya leo ya Jumamosi naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Simba kuoga noti. Huo ni Simba kuoga noti, bila kusahau katika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Dar es Salaam Yanga African versus Namungo Football Club, ambayo game itapigwa saa 1 kamili pale katika viwanja vya kwa Mkapa Benjamin William Mkapa. Hapa anasema kwamba leo Jumamosi ni Manchester City versus Watford, ambayo game itapigwa saa 11 jioni katika viwanja vya Etihad. Okay, hapa anasema kwamba utamu umerudi, Kichuya amtaja Mayele, Julio aipa ubingwa Simba. Okay, hiyo ni Kichuya amtaja Mayele, bila kusahau nne za juu katika ligi kuu bara. Nafasi ya kwanza wanaongoza ni Dar es Salaam Yanga African wakiwa wana point hizo 51, wakifuatiwa na Simba wana point 41, wakifuatiwa na Namungo na point 29, wakifuatiwa na Azam wakiwa na point 28. Hilo ni gazeti lako la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele. Tukimezani na kuita gazeti la Mwananchi. Mwananchi nalo katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba kodi ya mtandao ya waibua wadau TRA yafafanua. Okay, hapa nasema kwamba Zitto Lusinde ni minyukano, chanzo ni JPM. Lusinde amtaka Zitto kuacha kuwasema viongozi. Zitto amjibu akionya kauli yake isitumike kwa malengo ya siasa. Okay, huku nako leo Ramadhani 21, huku kuna salamu za alama mbili za Mwai Kibaki. Hiyo ni alama mbili za Mwai Kibaki. Hapa nasema kwamba Kipanya na viunzi hadi kutimiza ndoto zake. Huyo ni Kipanya na viunzi hadi kutimiza ndoto zake. Huku nako nasema kwamba mizengwe ya uchaguzi CCM vigogo waonywa. Okay, yao ni mizengwe ya uchaguzi CCM vigogo waonywa. Okay. Nipashe Mwanga wa Jamii ndiyo gazeti ambalo linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatupasha kwamba Kibaki afariki dunia, ameacha alama ya kudumu. Huku nako waziri awatoa hofu wadau mifuko ya jamii kuhusu taarifa kwamba iko hatarini kufilisika, asema iko imara. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Yaliyomo yamo utapata taarifa ya ujenzi wa bwawa wa watokea pwani vigogo wa RUWASA. Huo ni ujenzi wa bwawa wa watokea pwani vigogo RUWASA. Ni baada ya waziri wa maji Juma Aweso ameagiza kusimamishwa kazi kwa watumishi wanne wa wizara hiyo kutokana na kusuasua kwa kazi. Okay, huko nako uchunguzi mafuta yaliyomwagika ufukweni bahari ya Hindi wakamilika. Hiyo ni Baraza la Taifa la Hifadhi la Usimamizi wa Mazingira NEMC limesema timu iliyoundwa kuchunguza mafuta yaliyoonekana katika ufukwe. Kiundani zaidi utapata taarifa katika kurasa wa 4. Huku nako ripoti ya CAG ya baini tatizo uwekezaji katika mradi wa NHC kule Kawe. Okay, hapa napo iwasema imani potofu, matumizi ya bangi tishio jipya kwa wavuvi ziwa Victoria. Okay, Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Yanga versus Namungo ni kumaliza ubishi. Okay, huku nako Simba ya tamba kesho ni ushindi. Balozi Sauzi aongoza mapokezi na kuwataka Wachezaji wafikirie. Okay, na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba tajiri wa Tanzanite Arusha mbaroni akituhumiwa kuwa mlinzi wa jirani. Huku nako Chongoro asema machinga bodaboda hawafukuzwi mjini, wanapangwa. Okay, huku nako uzinduzi wa Royal Tour Marekani wahitimishwa kwa kishindo. Okay, Rais Samia awavuta wengi kuja Tanzania, uzinduzi Dar es Salaam, Zanzibar waja. Huku nako Kassim Majaliwa ataka ma DC na RC wakague bei za bidhaa. Okay, na Habari Leo nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba kocha aliyepatia Tanzania medali Olimpiki afariki dunia. Okay, na taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Huku nako Samia akutana na baba wa Rihanna. Naam, hapa nasemaje? Yanga Namungo ni mechi ya kisasi. Okay, hiyo ni Yanga versus Namungo ambayo game itapigwa leo saa 1 kamili pale kwa Mkapa. Uko nako Barozi ahidi ulinzi kwa Simba Sports Club kule nchini South Africa. Gazeti lako la Uhuru kweli daima kurasa za nyuma inatujuza kwamba ziara za Kinana kuanzia pwani. Huko nako Rais Samia amlilia huyo rais wa zamani wa Kenya hayati Mwai Kibaki. Okay, naam, katika uchaguzi CCM moto, TAKUKURU wamwagwa kila kona kuwanasa wanaojihusisha na rushwa. Katibu Mkuu Chongoro atoa onyo kali kwa yeyote atakayebainika. Hivyo wagombea wapiga kura na watendaji wa chama watakiwa kutenda haki. Okay, inapendeza. Huku nako Dr. Mwinyi ataka viongozi imara CCM kuanzia shina. Katika kuna Uhuru nikiweza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Arsenal na Manchester United hapatoshi hii leo. Hicho ni kikosi cha Arsenal leo kinatarajia kuwa na kibarua kikali kaweza kuikabili Manchester United katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza utakaochezwa katika uwanja wa Emirates. Okay, kuna kusema mazoezi ya Serengeti Girls usipime huko Zanzibar. Okay, hapa Hamilton Serena waitaka Chelsea. Unaye Nandi aishukuru serikali kurejea kwa mtandao wake. Kunako tamthilia ya Pazia ya Mpamzuka Sengo Matrida. Okay, inapendeza. Na Jamvi la Habari ndio gazeti nalo hapo nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba rais wa Kenya wa zamani Kibaki afariki dunia. Ni hapa unasema uzinduzi wa Royal Tour kule Los Angeles usipime, watu maarufu wahudhuria akiwemo baba yake Rihanna Ateta na Rais Samia. Ukumbi wa furika, wengi wakitamani kuja Tanzania. Hata leo Watanzania watakiwa kukaa mguu sawa kuchangamkia fursa ujio wa wawekezaji wa utalii. Okay, inapendeza. Hapa inasema kwamba 15 wakamatwa wizi wa mafuta kwenye bomba. Kamati ya uchunguzi yapendekeza ilifukuliwe na kuwekewa vifaa vya kutambua mivujo. Okay, 15 wakamatwa wizi wa mafuta kwenye bomba. Hapa Samia kushiriki mjadala umuhimu wa uendelezaji mitaji. Na Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Rais Samia akutana na baba mzazi wa msanii Rihanna. Tukiona hapo katika habari picha, huyo ni baba yake Rihanna akiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huko nako Simba Sports Club wapokewa vibaya Afrika Kusini. United Bayonkiza kuikosa Namungo leo pale kwa Mkapa. Okay, raia mwema muungwana ni kitendo, ndo gazeti nalo hapa mezani nalo katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba sakata la saa 8 Azori Lissu laibuka, ACT yataka iundwe tume ya kijaji kuweza kuchunguza yaishukia serikali awamu ya 5 kwa utekaji, ubambikaji, kesi za uhujumu uchumi. Yataka nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa umma baada ya kunyimwa haki hiyo kwa miaka 6. Okay, naam.
Huku nako tajiri wa Tanzanite mbaroni kwa mauaji. Okay, ni vipi imekuwaje? Taifa Leo kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa 3. Katika ripoti ya CAG, mabilioni ya kuapuliwa benki kuu, naye dereva wa bodaboda hoi kwa biskuti. Okay, dereva bodaboda hoi kwa biskuti. Na Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Samuel Eto'o akataa kulipwa mshahara huko nako filamu kuhusu Sikinde yakamilika. Na katika habari picha hapa tunaona hicho ni kikosi Yanga yaitahadharisha Namungo. Huyu tukimwona hapa ni Aucho akiwa na Faisal Salum Feitoto. Okay, na hapa nasema katika mchuano ya kombe la Mei Mosi, Uchukuzi Football Club yaendeleza ubabe huko nako Manchester United yamkatalia kocha mpya. Okay, na Wamachinga ndo gazeti ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba mbunge Gwajima azitaka mamlaka kufuata maagizo ya Rais Samia juu ya Wamachinga. Naye jumuiya ya wanahabari mitandaoni Tanzania Jumikita waja na kampeni mama kasema tukutane Arusha. Okay, huku nako Rais Samia afungua fursa soko la filamu, akutana na wabunifu mbalimbali pamoja na wadau wakubwa wa tasnia ya filamu katika jiji la Los Angeles nchini Marekani. Hivyo wadau wa filamu nchini wakiongozwa na Steven Nyerere wapongeza jukumu kubwa zinazofanywa na Rais Samia kuendeleza kuifungua nchi kupitia Royal Tour. Okay, naye Chongoro asema waendesha bajaji wenye ulemavu waheshimiwe kwa kuwawekea eneo maalum kwa ajili yao. Huku nako Aweso awasimamisha kazi wanne katika ujenzi wa bwawa la milioni 600 kule Handeni Tanga. Okay, naye Makala asema Tanzania hatuna uhaba wa mafuta, asema mafuta ya dizeli, petroli na mafuta ya taa na ndege yapo ya kutosha kutumika mpaka Julai 15. Ampongeza Rais Samia kwa kuweka mpango mzuri uliowawezesha nchi kuwa na akiba ya kutosha. Okay, Wamachinga tukiuza nyuma upande michezo na burudani, na tujuza kwamba Aucho na Feitoto warejea kuikabili Namungo Football Club. Kunako Simba ya kwea pipa kwenda South Africa kuiva Orlando Pirates siku ya Jumapili ambayo ndio kesho, naye Pablo afunguka kuwamaliza Orlando kule kwao, bila kusahau Neymar naye afunguka anavyofurahia penzi la Bana Biancardi. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku ya leo, siku ya tarehe 23 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusoma hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi niwatakieni siku njema na iliyo tulivu kwa wale wenzetu, bila kusahau leo ni chungu cha 21 wakiwa ni ukingoni kabisa kuweza kukamilisha zao fungo. Basi niwatakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.